Mheshimiwa Mashimba.
Naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki atafuatiwa na Mheshimiwa Anton Komu. Mheshimiwa Katani Ahmed Katani ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi pia niweze kuchangia wizara hii ya viwanda na biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa na ndoto kubwa juu ya Tanzania ya viwanda ifikapo 2025. Lakini pia niwapongeze Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutafsiri ndoto hii vizuri kwa watendaji wa serikali walioko chini yao. Kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, mambo yakienda hivi tunaweza kufikia ndoto hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nizungumze mambo machache tu ambayo serikali lazima iangalie tunapotaka kufikia ndoto hii ya Tanzania ya viwanda ifikapo 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, hatuwezi kuwa na viwanda imara ikiwa viwanda hivi hatuwezi kuvilinda. Viwanda vinavyoanzishwa kwenye nchi yetu lazima vilindwe. Hakuna nchi ambayo imetamani kuwa nchi ya uchumi wa viwanda halafu ikaviacha viwanda vyake bila kuvilinda, kwa sababu vingeweza kufa. Hivyo hivyo na sisi kama nchi lazima tuwe na juhudi za kimakusudi kulinda viwanda vyetu ili viweze kusimama, ili viweze kukua, ili viweze kuimarika. Vinginevyo tusipovilinda, Mheshimiwa Naibu Spika, itakuwa ngumu kufikia ndoto ya Mheshimiwa Rais ya Tanzania ya viwanda 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu kwamba tunaweza kuvilinda viwanda vyetu kwa njia za kikodi, tunaweza kulinda viwanda vyetu kwa njia za utawala. Sasa tusipofanya hivyo, nimesema Tanzania ya viwanda hatuwezi kuipata haraka. Mheshimiwa Naibu Spika, viwanda vyetu vingi vimeanzishwa lakini havifanyi kazi kwa uwezo wake mkubwa, kwa uwezo wake kamili. Tulikuwa na viwanda vya nguo 33 mwaka 1992, lakini leo tuna viwanda vitano vinavyofanya kazi, lakini nayo ni chini ya kiwango. Kwa sababu gani? Kwa sababu viwanda hivi vimeachwa wazi vishindane na mabwana wakubwa walioanzisha viwanda vya nguo muda mrefu kama India, kama Uchina, kama Uturuki na nchi zingine. Bila kulinda viwanda vyetu vya nguo bado itakuwa ni ngumu, lakini tukivilinda viwanda hivi vinaweza vikatupatia ajira kwa wakulima wetu, ajira kwa watu wetu, kwa maana ya wafanyakazi viwandani, lakini pia vinaweza vikaongeza kipato kwa ajili ya taifa letu kwa maana ya kulipa kodi. Sasa tusipofanya hivyo bado kabisa, ninajaribu kuangalia, nimejaribu kuona namna alivyotoa hotuba yake Mheshimiwa Waziri wa Viwanda. Sijaona kama kuna makusudi, kuna sera makusudi ya kulinda viwanda vyetu ili kwamba viweze kukua. Kwa namna vilivyo sasa hivi viko kwenye kiwango cha chini sana. Ni viwanda ambavyo tunaweza kuviita ni vichanga. Sasa tukivi-expose kwenye mashindano haya makubwa havitaweza kukua. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hotuba ya waziri amesema viwanda vyetu vya chuma vina uwezo wa kuzalisha tani milioni 1, lakini vinazalisha tani 240,000 mwisho hapo, lakini uwezo wake ni tani milioni 1. Sasa tatizo ni nini? Tatizo ni kwamba vinashindanishwa na viwanda vya chuma vilivyostawi na kuimarika muda mrefu vya Wachina. Sasa visipolindwa viwanda hivi haviwezi kukua, Na vikiendelea kufanya kazi kwenye uwezo ulio chini namna hii, gharama zake ni kubwa. Matokeo yake wananchi wetu wanaendelea kununua nondo na vifaa vingine vya chuma kwa bei ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tulinde viwanda vyetu. Lazima tuvilinde viwanda vya nguo, lazima tuvilinde viwanda vya chuma, lazima tuvilinde viwanda vinavyoinukia sasa hivi. Tusipofanya hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, kuwa na Tanzania ya viwanda itakuwa ni ndoto 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie pia vivutio vya uwekezaji kwenye viwanda. Vivutio hivi vya uwekezaji kwa viwanda lazima viwe vinatabirika. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana tulipitisha hapa tulipitisha sheria kuvilinda viwanda vinavyozalisha madawa. Ni jambo zuri sana, lakini tusiishie kulinda viwanda vinavyozalisha madawa tu. Lazima tuende pia kwenye viwanda vingine. Lazima tuweke vivutio vinavyoeleweka, vinavyotabirika, vitakavyokuwa vya muda mrefu, ili hawa wawekezaji watakapokuja hapa ndani wawe na uhakika ya kwamba vivutio hivi vitakuwa ni vya kudumu, na hivyo wanaweza wakafanya biashara hapa ndani vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye swala la mradi wa Mchuchuma na Liganga. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu wa Mchuchuma na Liganga ni mradi wa muda mrefu sana. Na kwa kweli niungane na wengine wote waliosema kwamba imechukua muda mrefu na inabidi sasa juhudi za makusudi zifanyike ili tuwe na mradi huu mapema iwezekanavyo. Lakini nataka kutoa tahadhari, Mheshimiwa.
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa.
Naunga mkono hoja Mheshimiwa Naibu Spika, muda ni mdogo sana.
Asante sana Mheshimiwa.